Mwanangu, ninakusihi katika jina la Yesu. Mungu uliye naye ni mkubwa mno. Mungu uliye naye ni zaidi ya kitu chochote. Kama umemwamini Mungu huyu tunayemwamini sisi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Mungu hajawahi kushindwa na mechi yoyote. Hajawahi kufungwa goli huyu Mungu, na upande wa adui wakashangilia, hajawahi. Huyu Mungu hajawahi kusalenda. Huyu Mungu ana kauli moja, akitamka ametamka. Huyu Mungu ana sentensi ya mwisho kwa watu wanaomtegemea. Anaitwa Mungu ayafanyaye mambo yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake yeye yanawezekana. Anaitwa Mungu moto ulao. Anaitwa Jabali. Anaitwa ngome wakati wa tabu na kimbilio. Mwana wa Mungu, ninakusihi, endapo utaona vita imekuzunguka, ili ushindi wako uwe mkubwa, usipigane vita kwa namna ya kibinadamu. Pigana vita katika roho. Na Bwana anasema katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14, yeye atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Farao alifikiri ya kwamba Mungu anatania. Mungu wetu hataniaki. Kauli yake ni ya mwisho. Akisema amesema. Alipowaambia wana Israeli watoke Misri, Farao akafikiri ya kwamba Mungu anatania, na Mungu naye akamwacha afanye ujinga wake, kwa sababu Mungu alipoweza kuruhusu watoke, Farao alikataa, akaendelea kuwatumikisha. Tena Biblia inasema kwa utumishi mkubwa. Aliendelea kuwatumikisha kwa utumishi mkubwa. Aliendelea kuwapa adhabu kali ili mradi wasitoke. Lakini neno la Mungu linasema Mungu huyo huyo akamwambia Musa, Musa, mwambie Farao mimi si wa kutania, awape ruhusa watu wangu waende wakanitumikie. Nina maana gani? Unaweza ukajikuta bado uko katika Bwana, lakini watesi wako wanainua vita na wewe, wanakushambulia. Nataka nikwambie hivi, sio kwamba hajawaona, amewaona Mungu. Anahitaji wewe ujue kanuni zake, kwamba je, utapigana kibinadamu au utamwambia Bwana na kukabidhi vita hii. Vita yako ili ushinde, mkabidhi Bwana. Wakati wanachukua jina lako kulipeleka kwa mganga, wewe chukua jina lao, peleka madhabahuni. Mwambie Bwana, ni huyu anayeshindana nami, ni huyu. Sasa nikianza mimi Mungu kuanza kupambana naye katika mwili nitakosea na umenizuia. Ni huyu anayenichafua. Nikianza na mimi kumchafua huyu kwa njia ya mitandao nitakosea.
Mimi sasa nimemtua kwako. Wewe umeniambia utanipigania na mimi nitanyamaza kimya. Namna utakavyoshinda vita zako zote ambazo unakutana nazo, ukitumia hiyo kanuni utafanikiwa sana. Tumia kanuni ya kwenda madhabahuni. Peleka shtaka lako madhabahuni. Usilitatue shtaka lako kwa namna ya kibinadamu. Utakosea na neno la Mungu litakuwa linapingana na wewe. Na kama umepingana na neno la Mungu, Mungu hayuko pamoja na wewe. Jitahidi sana kuhakikisha umeipigana vita katika roho. Usipigane vita kwa namna ya kibinadamu, hautaweza. Usisahau, Mungu tuliye naye ni mkuu. Mungu tuliye naye hajawahi kushindwa mechi, hajawahi kufungwa goli, hajawahi kukosea. Hakoseagi Mungu. Wanakosea wanadamu, anakosea Ibilisi, lakini sio Jehova. Yeye ni wa kwanza na tena ni wa mwisho. Anaitwa Sabaoth, Bwana wa vita. Nami ninamuomba Jehova aitazame vita unayopitia, vita unayopitia katika kazi yako, vita unayopitia katika huduma, vita unayopitia katika familia, vita unayopitia katika kila eneo. Ninamuomba Bwana akupiganie nao unyamaze kimya. Usisahau, Mungu wetu ni mkuu zaidi ya kitu chochote.